Leo umefanyika mkutano mkubwa sana pale New York, umewakutanisha marais kutoka kona mbalimbali za dunia. Viongozi wote wakuu wa nchi mbalimbali wamekutana pale kwa ajili ya mijadala mbalimbali. Kitu interesting ni speech ya Rais Donald Trump. Ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kutaka kujua leo atakuja na spana gani. Trump alikuwa amepewa dakika 15 tu za kuongea, lakini kapiga lisaa zima. Katika hilo lisaa akazungumzia mambo mengi, lakini zipo highlights muhimu ambazo hautakiwi kuzimiss kabisa. Kwanza, picha linaanza, Trump anasema hakuna kitu kinachoitwa mabadiliko ya tabia ya nchi, ni usanii tu. Hii ni project ya watu kupiga hela.
Higher or lower, whatever the hell happens, this climate change, it's the greatest con job ever perpetrated on the world, in my opinion. Climate change, no matter what happens, you're involved in that. No more global warming, no more global cooling. All of these predictions made by the United Nations and many others, often for bad reasons, were wrong. They were made by stupid people that have cost their countries fortunes and given those same countries no chance for success. If you don't get away from this green scam, your country is going to fail.
Anasema dunia ifocus kwenye mambo ya msingi, achane na haya mambo ya climate change. Kwa wale wenye ndoto za kuingia Marekani kiharamu, usijichanganye. Anasema kuna matatu yanaweza katokea. La kwanza kufungwa, la pili kurudishwa nchini kwako, la tatu amesema kila mtu analijua. Katika speech yake Trump pia amewagusia UN, anasema wao imekuwa maneno matupu, lakini hawachukui hatua za msingi kuweza kusolve migogoro inayoendelea sehemu mbalimbali duniani. Kama yeye amesolve migogoro saba peke yake.
And sadly, in all cases, the United Nations did not even try to help in any of them. I ended seven wars, dealt with the leaders of each and every one of these countries, and never even received a phone call from the United Nations offering to help in finalizing the deal.
Anasema simu haziiti, hakuna kiongozi mkubwa yeyote yule wa UN aliyemtafuta ili waweze kujadili namna ya kusolve migogoro ya dunia. Ulikuwa nami wakili Lucas Myula ni kuchambulia kwa kifupi speech ya Rais Donald Trump. Mpaka wakati mwingine,